Kaka Said Jemedari, tumesikia swala la kwenda kuongoza taaluma zaidi ya ukocha hivi. Unaweza kutupa background kidogo na hii itakupeleka katika viwango gani?
Yani kweli kuna kozi ya ukocha ya leseni A inaanza tarehe 23 Julai, hii itafanyika Tanga, na mimi kwa kuwa mtu ambaye tayari nina leseni B na nifanya refresher course mwezi huu mwanzoni, nitakwenda kwenye hii course pia, na nikishamaliza hii course maana yake ni kwamba nitakuwa ni kocha ambaye nina uwezo wa kufundisha timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Sasa kwa level yako sasa hivi kuna timu pengine unaifundisha?
Sasa hivi nafundisha mtaani, nafundisha watoto mtaani kwangu, kuna timu za watoto na vijana na watu wengine ambao wamesoma ukocha kwa level ya chini yangu. Kwa pale tunafundisha watoto. Hata juzi juzi nilimuomba technical director mipira akanipa, tunafundisha watoto kule mtaani kwetu.
Una mpango wa kuwa na academy?
Siwezi kusema hapana, lakini kwa sasa sina. Lakini ukifikiria namna ya kutaka kuwa empower vijana ambao mimi nimecheza mpira kwa kubahatisha bahatisha, na mpira sasa hivi hautaki hivyo. Kwa sababu sisi zamani hakukuwa na academy, hakukuwa na, yani wewe watu wanakusupport tu, wanakupa bukta, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hadi uende watu sasa anajua mtoto anajua. Sasa sisi toka tuvitambue vipaji. Na mimi kama nikijiona nina huo uwezo wa kusaidia jamii kwa kutambua vipaji na kuvigroom. Kama watu walikuwa wananipa mimi 200 200 wakati huo unaona nyingi wanakununulia kiatu, why mimi nisiwanunulie watu mipira, nisiwatengenezee mazingira ya kucheza ili mtu akaonyeshe kiwango chake.
Sawa sawa.
Kwa I feel na deni hilo na mimi kufanya.
Unafanikiwa, unakuwa kocha, ofa zinakuja Simba na Yanga, uende timu moja hapo ukafundishe Simba au Yanga,
Timu yoyote. I'm free.
ofa zote ziko sawa ali.
I'm free, timu yoyote. Timu yoyote. Mimi ni mtu ambaye sipendi timu yoyote kati ya hizo kwa sasa.
Wadau wanashangazwa sana na baadhi ya wadau wengine wanapoingilia vilabu ambavyo vinaonekana vimetulia. Kwa mfano Yanga na sakata la mzee na mzee yule Magoma, lakini wadau wengine wanasema mzee kama anataka kuharibu Yanga kumetulia.
Magoma.
Hichi kinachotokea ni sawa kama watu wanarudishana nyuma tena hivi?
Utulivu ni utulivu, kila mtu anapenda utulivu. Lakini huo utulivu uwe katika misingi basi. Sio? Kwa nini tunaweka katiba? Tunaweka kwa sababu ndio sheria mama, ndio miongozo ya taasisi zote zile, hata kwenye vilabu. Na tusipumbazwe na utulivu, kwa sababu hauwezi kuwa milele, hauna garantii. Kuna wakati kutakuwa hakuna utulivu, tutaanza kujua mapungufu yetu, tutapigana fimbo. Simba walikuwa na utulivu miaka 4, lakini walipoingia kutokuwa na utulivu, umeanza kusikia mizozo. Mangungu sio ya fire, ana sio ana nini wanasema, hana power. Lakini Simba ndio walipitisha katiba yao kwa ya mabadiliko, wakafanya hivi mwenyekiti wao wasiwe na nguvu. Walipokuwa wako kwenye utulivu, kwa maana kwamba walikuwa wanapoteza, wakaona sasa kumbe mwenyekiti wetu hana nguvu, wanatamani kurudi tena kwenye mabadiliko ya katiba. So mimi nimependa kwamba wakati huu huu ambao kuna utulivu, anatokea mtu anasema pamoja na utulivu huu, lakini kuna jambo haliko sawa. Mimi napenda hiyo, twende hivyo. Jamaa, sisi tumetulia, lakini hili jambo haliko sawa.
Wanasema sawa,
Tukubaliane hili haliko sawa. Akalipeleka mahakamani, likatafutwa ufumbuzi. Sasa hii mijadala inayoendelea ndio inaenda kurekebisha jambo likawa sawa na utulivu uendelee. Mimi sipendi vurugu.
haitakuja kukaa sawa kwa timu zote siku kukaa level moja Simba na Yanga. Likianza huku huku linaharibika, likianza huku huku linaharibika. Utamaduni huo uishe, utaisha lini?
Kwa sababu timu zote zina ubabaishaji. Ubabaishaji umekuwa mkubwa kuliko ukweli. Na ndio maana wote watakuchukia au ukisema jambo la kweli. Wote, huyu hatupendi, huyu hatupendi, oh sijui nini nini. Ukisema tu ukweli, bana hichi sio sawa. Wao hawataki ukweli, wanataka huo ubabaishaji. Akitokea mtu kama hivi Magoma leo anachukiwa. Anachukiwa kwa jambo gani? Yeye amekwenda mahakamani, ametafuta haki, amezungumzia pale, haki imepatika mahakamani. Kama unataka kumpinga, nenda mahakamani tu. Nenda mahakamani, kafungue. Wewe kasema bwana huyu hapana ametukosea 1 2 3 4. Sito haki na kupatikana, mijadala inapita pale, unaona ba kweli Magoma alikosa. That's it. Lakini kukaa ukataka sisi tumchomee nyumba, sisi tufanye nini, tumtukane, inasaidia nini? Na hukumu iko tayari inatakiwa kutekelezwa. Kwani hukumu itabadilishwa ukimtukana Magoma?
Sawa sawa.
Haibadiliki.
Amepatikana mdau kwenye soka kutoka kusini, anafanya vizuri Jemedari Saidi, lakini kwenye mziki tunaye Harmonize vile vile. Huwa mnakutana na dogo labda kupeana, wewe endelea kukimbiza, mimi na wakanyaga huku.
No, nimewahi kukutana naye once, lakini hatuwahi kuzungumza chochote. Sema I support watu wote wa kusini kwa sababu mimi kama mtu ambaye nimezaliwa na kukulia kusini. Mimi sijakulia Dar es Salaam. Mimi nimekulia Dar es Salaam mkubwa.
Na ni katika watu ambao wamejivunia kuja Dar es Salaam wakiwa wakubwa. Watu wanasema huko umechelewa kuja.
Mm.
Mimi niwahi ningepata nini? Mbona nimekuja na maarifa. Nipata nilicho kipata. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba I support watu wote wanaotoka kusini kwa sababu mimi nimeishi kule, tumenyanyasika.
Mm.
To be honest, sisi tumenyanyasika.
Mm.
Kama eneo ambalo watu wanasema mbali huko, sijui watu tunaonekana hatukusoma, sisi tunakula watu, watu washawahi kusema Tanzania hii tunaonekana sisi tunakula watu. Eti kisa tu kwa sababu kwetu ilikuwa kuna wakati barabara inajifunga automatically, tunakwenda na meli. Tunamshukuru sana sisi Mzee Mkapa kabisa kabisa kabisa, na mimi naamini kama isingekuwa rais kutoka kusini, labda sasa hivi ndio lingekuwa linajengwa.
Ya daraja eh?
Lakini Mzee Mkapa alijua adha ya kuwa inamtoa kusini kuja kusoma Pugu.
Mm.
Alikuwa anaiona hiyo adha kutoka Masasi kuja kusoma Pugu. Akaona Mama Anna Mkapa kuwa waziri wa ujenzi, tujenge daraja tuokoe ndugu zetu.
Mm.
Siko tunalazwa na hawa nani watengeleko, watu wahuni hawa wanatulaza pale barabarani, sisi hatuwezi bwana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na I support watu wote wanaotoka kusini kwenye shughuli wanazozifanya.
Eh, mm.
Na siku zote machinga akijua akajua bwana. Machinga babaishi kwenye jambo lake.
Ah, haya bwana, hongera sana.
Nakwambia. Haya sana.
Shukrani.